Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni jijini Dar es Salaam imeungana na wilaya nyingine katika mkoa huo kutekeleza zoezi la usafi ambalo hufanyika kila ifikapo Jumamosi ya mwisho wa mwezi, huku hamasa kwa wananchi ambao bado hawajaandikishwa kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi ikiendelea kutolewa. Akizungumza na wakazi wa wilaya hiyo mara baada ya kumalizika kwa zoezi hilo la usafi, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatma Nyangasa amesema bado kuna muda kwa wakazi ambao hawajapata fursa ya kuonana na makarani wa sensa kwa ajili ya kuhesabiwa, kwani zoezi hilo linaendelea kufanyika kwa siku ya leo mpaka hapo kesho. Hivyo wana kila sababu ya kuonesha ushirikiano wao pindi wanapofikiwa na makarani.
Ni zoezi ambalo serikali chini ya rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan imejipanga vizuri na imelipanga vizuri. Hakuna mwana Kigamboni ambaye ataachwa bila kuhesabiwa, na pia kwa upande wa makarani wetu hakuna karani ambaye ataachwa bila kulipwa. Kila kitu kimewekwa katika mstari, utaratibu unafuatwa na zoezi zima litafanyika. Tunaamini litafanyika kwa ufanisi mkubwa. Iliyobaki sasa hivi ni kwa kila mwananchi kuhakikisha kwamba anashiriki kikamilifu kwa wale ambao bado hawajashiriki. Hii ni fursa ambayo itawezesha serikali yetu kuweza kupanga mipango yake vizuri kwa ajili ya wilaya yetu ya Kigamboni kwa kuzingatia uhalisia wa wananchi wetu katika eneo letu la Kigamboni.
Okay, kwa wilaya ya Kigamboni zoezi linaendelea vizuri. Kwa muda wa hizi siku 4 tumeshafikia takriban asilimia 83. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kuanzia kesho maeneo mengi ya Kigamboni tutakuwa tumemaliza. Na leo Jumamosi na Jumapili watu wengi wako nyumbani ili tuweze kumalizia wale ambao walikuwa hawapo siku hizi za kazi.
Awali wilaya ya Kigamboni ilipokea ugeni kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ikiongozwa na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Dr. John Jingu kwa ajili ya kukagua utekelezaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi wilayani humo ambalo linaendelea kufanyika katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Tuendelee kuwatia moyo Watanzania kokote walipo, tujitokeze, tutoe ushirikiano kwa makarani wetu, tutoe taarifa sahihi kama Mheshimiwa Rais wetu anavyotuasa kila wakati. Nimepata ujumbe wake sio muda mrefu hapa akituasa tuendelee kutoa taarifa sahihi, kutoa ushirikiano kwa makarani, lakini makarani wetu waendelee kukazana kufanya kazi kwa weledi, kwa sababu kazi ambayo wamepewa, dhamana waliopewa ni kubwa. Lakini kikubwa zaidi ninachokuwashukuru ni kwamba wanafanya kazi vizuri, wanafanya kazi kwa kujitolea. Hapa nimeambiwa wamekuja mapema kabisa asubuhi kubwa kabisa saa 12 wako kazini. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kutia moyo kwamba wenzetu wameithamini dhamana waliopewa.